Soko kuu, na soko kuu lile ni kongwe tangu 1936 na ndiyo chanzo chetu kikubwa cha mapato, lakini mpaka leo soko lile kila nikilalamikia kuhusu kujengwa naona sipati picha yote nzuri. Sasa naomba kuuliza ndani ya baraza hili la mwaka, kuna mpango gani wa kujenga soko kuu lililopo katika kata ya Ipembe? Hili swali la kwanza. Swali la pili, Mstahiki Meya, mimi kuna shule yangu kongwe ya Ipembe, shule ya msingi. Shule hii tangu 1952. Watoto wanasoma zaidi ya 50 pale na vidirisha za pale ni vidogo. Je, manispaa ina mpango gani kunisaidia shule mpya katika kata yangu ya Ipembe? Na wiki mbili zilizopita katibu wangu wa chama alisikitika sana upande wa kata ya Ipembe, aliona mimi na miradi midogo sana. Tangu 2020 nimepata kidarasa kimoja tu cha shule ya msingi Ipembe, nimepata vidarasa viwili kwa sekondari ya Ipembe. Sasa hata taarifa inaniwia ngumu kuandika kubwa kama za wenzangu. Nilikuwa nakuomba sana Mstahiki Meya, niangalie sana mimi peleke taarifa nzuri iliyojaa CCM pia, nisiwape tabu kuja kuiuza CCM nafasi pale. CCM oye! Asanteni sana.
Tunapotengeneza taarifa hizi zikisomwa na mtu yoyote aelewe kifungu cha kwanza mpaka cha mwisho, mafanikio na kila kitu, lakini kwa upana zaidi, sio kwa jumla jumla. Lakini pia mambo yamefanyika vizuri, shughuli zinaendelea vizuri, lakini kwangu mimi nina matatizo makubwa sana kama maeneo mengine, lakini sitaki kuyasema hayo matatizo hapa. Ninachotaka kukisema ni kitu kidogo sana. Tumezungumza kuhusiana na ujenzi wa soko la Sabasaba. Wananchi wameanza, baada ya kukubaliana, wananchi wameanza, wamechimba mashimo ya choo, lakini tumeanza kufunika eneo la mashimo ya choo, lakini tunategemea sana Mstahiki Meya. Haikuwa vizuri sana mimi nikasema sana hapa, lakini nikisema kwenye baraza tukufu inawezekana nikaeleweka zaidi. Kutokana na zile jitihada, tunaamini kwamba halmashauri ikiweka nguvu yake baada ya wananchi kuweka nguvu pale, choo cha soko la Sabasaba kitakuwa tayari mapema, lakini tutapata pia jambo la kusema. Sipendi sana kutumia lugha ya uchaguzi, mimi napenda kutumia lugha ya maendeleo. Wananchi wapate maendeleo, Utemini isonge mbele na Singida isonge mbele. Lakini tuna kiwanja kikubwa. Mzee Kisuki alikuwa ananong'ona kuhusiana na kuhamishwa kwa soko la vitunguu. Eneo la Utemini ni kubwa sana. Tukijenga choo tu pale, watu wanakuja wanaweka vitunguu pale, maisha yanaendelea. Baada ya kusema hayo, nikushukuru.